Umaskini na Utajiri Session 2. Nimeona ya kwamba tunaweza tukaenda mpaka kwenye session 3 wiki ijayo. Umaskini na Utajiri, na hii ni session 2. Umaskini na Utajiri, na hii ni session 2. Naomba nizungumze kitu kwa habari ya Farao. Farao. Mambo kadhaa ya kuyanoti. Moja, Farao anawakilisha sometimes shetani. Farao anawakilisha mifumo ya dunia. Farao anaweza kuwakilisha madhabahu za uovu ambazo zimemkamata mtu. So all those things, they can be termed as Pharaoh. Farao anawakilisha shetani. Farao anawakilisha mfumo wa dunia. Farao anawakilisha madhabahu za uovu ambazo zimemshika mtu na hazitaki yule mtu aende. Am I communicating? Kila mmoja katika utulivu wako, make sure unasikiliza. Yako mambo kadhaa kwa habari ya Farao. Jambo la kwanza, hataki utoke kwenye miliki yake. Hataki utoke kwenye miliki yake. Hataki utoke kwenye miliki yake. So nataka unisaidie chap kuandika. Hataki utoke kwenye miliki yake. Kutoka sura ya 5 mstari wa 2 na wa 3. Nataka unisikilize vizuri kwa habari ya utajiri na umaskini. Sometimes that poverty, huo maskini, hilo liroho la umaskini ambao limekaa kwenye maisha yako, wakati mwingine kwenye familia, linaweza kuwa ni Farao asiyetaka utoke kwenye miliki yako. Farao hataki utoke kwenye miliki yake. Nimesemaje kanisa? Anataka endelee kuutumikisha, yani ndivyo anavyopenda. So sometimes umaskini ni roho ambayo haitaki utoke kwenye miliki yake, inataka iendelee kutumikisha. Kutoka sura ya 5 mstari wa 2, nataka tuangalie haya maneno. Farao akasema, ndivyo ambavyo madhabahu za uovu zinasema, ndivyo ambavyo laana zilizotamkwa zinasema. Yes. It's so amazing. Katikati ya wiki nilikuwa namwombea binti fulani, alikuja kutoka mkoa fulani, akasafiri, akapita hapa nimwombee. Wakati namwombea, listen, nisikilize kwa makini. Wakati namwombea yule binti ni juzi hapa, akaniambia walikuwa wako juu sana kiuchumi, walikuwa wamepanda juu sana, walikuwa na fedha nyingi, kampuni lao lilikuwa lafanya vizuri sana. Anasema alipoolewa na yule ndugu ameokoka, walirudi kwenye zero. Alikuwa anasimamia fedha nyingi, akarudi kwenye zero. Inabidi sasa waanze kujitafuta, aajiriwe. Unajua ukitoka kwenye kuendesha kampuni lenye fedha nyingi uje kuajiriwa na serikali, somehow terrible. Akashuka chini sasa ili aajiriwe, akawa ameajiriwa. Haitoshi, uchumi kushuka, tumbo likafunga, hawezi kuzaa, miaka inaenda. Nikamwekea yule binti mkono kichwani. Nilipomwekea mkono kichwani, kuna sauti nikaisikia ikisema, kenyewe ni Kanani, kaolewe na kawe na maisha mazuri. I was very surprised na ile sauti kwamba kenyewe ni Kanani, kaolewe na kawe na maisha mazuri, wakati watoto wangu wanateseka. Wow. Wow. Sasa nikaendelea kusikiliza. Akasema na kwa taarifa yake hawezi kuzaa kwa sababu siku ya send off alianika nguo za ndani, tukaichukua nguo moja tukaifungia kaburini, mpaka sasa hivi iko kaburini. That's why hawezi kupata mtoto. So to cut that story short, nikamwombea, nikaitoa hiyo nguvu ya giza, akafunguliwa. Nikamuuliza haya maswali, akaniambia ile nguo ya ndani ilipotea, tulitafuta tukaikosa. Ndo alifungiwa pale, mambo yake yaliharibiwa pale. Kuna pambana na maisha, nguo ya ndani iko kaburini. Afungue ya ndani iko kaburini. Farao huyo anasemaje? Unaenda wapi? Upate mtoto ili nini? Upige hatua ili nini? The things are very real. Hivi vitu ni halisi sana ukiwa Afrika. Kuna watu ambao matokeo yao yameshushwa, yamefungwa, yamezuiliwa Hawajadhihirisha kile kitu kizuri ambacho Mungu alikiweka ndani yao. Na leo namwomba Mungu angalau dakika 5 hivi watu wafunuliwe. Kama walikuwa wamekaa kwenye miti tutawapofu. Sema amen kama una tayari, sema amen. Bora ujiandae. Tuwatoe huko, tuwatoe huko. Tutapata dakika kama 5 za kuomba ili watu wafunuliwe. Kwa sababu ili jamaa nataka liendelee kumiliki watu. Bwana Farao ndo yule. Kuna story nilisikiliza wakati wa harusi. Si unajua kina ndugu, sitaki niseme akina nani. So hongera mwanetu, anakukumbatia pwa. Kumbe alikuwa amejikoki kwenye madhabahu za giza, mkigusana maziwa umekwenda. Amejaribu kuandikia maandishi kwenye maziwa yako utakao unyonyeshe. So hivi vitu viko halisi sana. Na kwenye umaskini vivyo hivyo unakamatwa, yani ukiruka juu unashuka chini, ukipanda unashuka chini. You are enslaved. Umefanywa kwa mtumwa. Hauendi mahali Mungu amepakusudia. Farao akasema, Bwana ni nani? Hizi madhabahu za giza zina tabia kusema Bwana ni nani? Who is your God? Bwana ni nani? Yani Farao anakajeuri, Farao anakadharau, mpaka anajaribu kusema Bwana ni nani? Kwani ni nani? Angalia sasa, nani hata nimsikilize sauti yake? Anajeuri. Sema apigwe. Ili ajue sauti ya Mungu ina mamlaka na nguvu kiasi gani. Yani anasema imagine, yani Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake? Farao, hujawahi kujua Bwana ni nani? Anayekupa pumzi mfahamu. Bwana ni nani? Imagine kwenye madhabahu hizi za kipepo kuna wakati ambao hizi sauti waga zinasikika zikisema Bwana ni nani? Sisi ndo wazee wa nyumba hii na hao ndo watoto wetu. Bwana ni nani? Leo watamjua aliyekuokoa. Leo watamjua aliyemwaga damu kwa ajili yako. Leo watamjua aliyekuokoa, watamjua aliyemwaga damu kwa ajili yako. Alafu anasema na kuwapa Israeli ruhusa waende zao. Farao ni nani hata nisikie sauti yake na kuwapa ruhusa ninyi mwende? Nani? Nani Bwana ni nani? Farao anasema Bwana ni nani hata niwape ninyi ruhusa mwende mwende zenu? Mimi simjui Bwana, chekio dharau, wala sitawapa ruhusa waende zao. Simjui Bwana, ruhusa si wapi. Sikuwa na mpango wa kurudi hapa, lakini kwa sababu ya kilichotokea Jumapili ilibidi nirudi hapa ili kuonyesha mambo ya kufanya. Kule YouTube kuna somo nimefundisha wakati fulani uliopita namna ya kushughulika na madhabahu za uovu. Ni vyema ukawa unasikia haya masomo. Yarudie rudie, usifikiri umeelewa siku moja. Kwa hiyo hizo ndo dharau za Farao, ndo dharau za madhabahu za uovu na shetani pia. Tatu. No, sijazungumzia point ya tatu, mstari wa 3. Wakasema Mungu wa Ibrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani tumtolee Bwana dhabihu Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni na kwa upanga. Sisi tumepata agizo kwa Mungu tutoke. Ndivyo ambavyo pia naona agizo la Mungu ufanikiwe. Agizo la Mungu lasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako mangapi? Na kuwa na kitu gani? Na afya yako yote, ufanikiwe kwenye ndoa, ufanikiwe na watoto, ufanikiwe, ustawi kwenye uchumi, kama roho yako ifanikiwavyo. So Farao hataki utoke kwenye miliki yake, hataki utoke, anataka endelee kukumiliki. Na anadharau, unasema Bwana ni nani mpaka mimi niwape ruhusa? Lakini unajua Bwana waga amemwandalia pigo moja, na kwa pigo lile waga anawaita akina Musa, njoo, njooni, njooni, ondokeni hapa haraka haraka. Kuna pigo moja ambalo Mungu waga amemsazia. Naamini pana pigo moja kinyume na hiyo roho. Pana pigo moja kinyume na hiyo roho. Inapaswa pigo moja tu, moja tu leo. Emsema moja tu. Mbili, hataki kuruhusu umtumikie Mungu kwa uhuru. Kuna watu usipokaa vizuri hapo utakufa kwenye ajira, kwa sababu yeye hataki umtumikie kwa uhuru Mungu kwa uhuru. Farao anaweza kuwa ni ajira yako. Kila wakati ukitaka kuimplement wazo jingine nje ya ajira yako, kwa sababu hataki kukuruhusu umtumikie Mungu kwa uhuru. Ndio tabia ya Farao.
Farao hataki kukuruhusu umtumikie Mungu kwa uhuru. Yes. Anataka umtumikie kwa shida. Yaani anataka uende kanisani lakini usiwe na hela. Sema nitaingia kanisani na hela. Sema nitaingia na check. Sema tena kwa ujasiri, nitaingia na fedha na cheki yangu mkononi. Lazima Farao ajue ya kwamba kuna saa ya kutoa sadaka hizi za, kuna saa nyingine huwezi kubeba zile hela mkononi, unakuwa umebeba saa, nini, cheki iliyosainiwa. Ni ushuhuda wa mtu ameketi hapo, najua, ila akiwa sharp, ushuhuda wa mtu yani, hela nyingi mno utabebaje? Inabidi ubebe karatasi kamoja. Wengine tunamaanisha, wengine inamaanisha kwamba mimi naanzia wa kwanza, yani mimi na mwaka huu ni mrefu sana kuisha kabla sijaanza kusaini cheki. Oh my good God. Nimekuwa nikisikia agizo la Mungu, nenda ukabadilisha akaunti iwe Premier. Ninaanza mchakato wiki ijayo. Tawambia panua, kama mnakata makato 50,000 kwa mwezi, I am ready. Niko tayari kukatwa 50,000 kwa ajili ya akaunti ya Premier. Sababu kuna watu tunataka tupanue mipaka ya hema zetu. Hebu wape Isaya sura 58 wanaonishangaa mstari wa pili. Maana unaniangalia kama vile sio nimetokea wapi. Mimi naishi hapa hapa Nyahanga. Hapo mstari wa tatu. Eh? Haya, msome kwa sababu ulikuwa unaniangalia mimi usoni. Usome kwa sauti. Biblia inasemaje? Alafu Mungu anasema usifanyaje? Kwa na mimi nikiongeza ukubwa wa akaunti usifanyaje? Sio wakataze. Alafu anasema ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Cheki mstari unaofuata wa tatu, babu kubwa. Kwa maana utafanyaje? Rudia kwa sauti, utafanyaje? Tonea upande wa kuume na upande wa kushoto. Wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Sema hili ni fungu langu. Kwa hiyo hataki kuruhusu mtumikie Mungu kwa huru. Kila wakati ukipata idea, ukipata wazo zuri la kiungu la kuimplement biashara fulani au mradi fulani, unakuwa na sababu 10,000 za kukuzuia. Kila wakati umepanga, mwezi huu nitaanza hiki kitu. Na umenisikilize kwa makini. Umeajiriwa mahali fulani, kila wakati ukiwaza kuimplement lile wazo ambalo Mungu alikuwa ameliweka ndani yako, ukitaka kuanza hiyo biashara, unaona pana upinzani kila mahali, kila kitu kinakukataa, kila kitu kinakukataa, mazingira yanakukataa, kila kitu kinakugeuka. Ukiona hivyo ujue Farao hataki uende, hataki utoke kwenye domain yake, anataka endelee kushikilia pale. Kutoka sura ya 8 mstari wa 25. Anataka ubaki kwenye nchi yake. Kutoka sura ya 8 mstari wa 25. Sura ya 8 mstari wa 25. Kutoka sura ya 8 mstari wa 25. Thank you Jesus. Kutoka sura ya 8 mstari wa 25. Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Nataka kuona ndani ya nchi, yani unatoa sadaka. Unajua kuna Farao ambaye amekupangia sadaka. Unajua Farao ana adabu mpaka na sadaka ya kutoa, na anakupangia utoe wapi. Anakuambia hivi, endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Yani anataka utoe sadaka katika mipaka yake. Nini maana katika mipaka yake? Kwa sababu wanajua wao wamemiliki watu kwa muda mrefu sana. Baba zako walikuwa wanatoa shilingi 100. Kwa nataka nikifundisha hayo useme ya kwamba yani wachungaji wa siku hizi wanapenda hela. Yani kila wakisimama wanaongelea hela. Lakini Jumapili iliyopita sikuongelea hela na ile nyingine. Kwa nimeongea tu kwenye kipengele hiki. Kwa hiyo ana uwezo wa kukupangia utoe shilingi ngapi. So kuna kimfumo, yani ni kama kipicha cha laana. Kama baba yako alikuwa anatoa shilingi 1000 na sasa hivi na miaka 3 kanisani anatoa shilingi 1000, ni kapicha cha laana fulani. Yaani maana yake hauendi, uko kwenye domain ya Farao. Very important. Usifikiri mimi mara nyingine napotoa shilingi 100,000 naiweka kwenye bahasha nitoe sadaka. Usifikiri ni rahisi, kwa sababu najaribu kumchallenge. Siko kwenye nchi yako Farao. Nishahama siku nyingi, kwa sababu ingekuwa kwenye nchi yako ningekuwa natoa shilingi 1000. Unajua tena wachungaji waga ni kama sio halali kwa kutoa sadaka. Wachungaji waga watoe sadaka kwa sababu sio halali kwa kutoa sadaka. Eh?
Wewe unafikiri mimi napenda kuwa mchungaji wa kupokea tu? We practice giving. Tunafanya mazoezi ili Farao asije akafikiri tuko kwenye nchi yake. Yaani hatua kama nilivyokuwa kule Singida vijijini, wilaya ya Ikungi, kata ya Sepuka, tarafa ya Sepuka, kata ya Sepuka, kijiji cha Msungua. Wakati niko pale KKT na mwabudu Mungu kwa dhamiri safi nikiwa kijana mdogo. Yes. Mama yangu nimemfundisha hizi principle na kwa upana wake, lakini mama amepractice miaka mingi sana. Nimekuwa nikimwambia hivi, mama, endelea kufanya vile. Mama anaishi kana kwamba sio mtu wa kijiji kile. Maisha yake yako super sana. Kwa nini? Kwa sababu ana practice na yeye. Kwa maana yake unakuwa unajitoa kama unajitoa kwenye cycle ya wenyeji wa nchi. Unakuwa sio mwenyeji wa nchi. Haufanyi kama wenyeji wa nchi. Farao anaweza kuamulia utoe shilingi ngapi? Ndio maana kuna watu wamefunga agano na shilingi 2000. Mefunga agano 2000. Take home ni 800,000, sadaka Jumapili 10,000. Nikaagano umefunga. Na Mungu anakuambia 10,000 ukipiga Jumapili 4 ni shilingi ngapi? 40,000. Alafu wewe na familia umetumia 960,000. Alafu unajua na mtoaji mkubwa kuliko wote pale kanisani. Lakini ni kitu tu umefungiwa mahali. I tell you the truth. Farao anaweza kuamulia sadaka. Anasemaje? Mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Yaani hataki utoke kwenye mipaka yake. Anataka uwe ndani ya mipaka yake. Ndio maana nawaambiaga mara nyingi, ili uje kutoka kwenye cycle ya familia yenu, usipokuwa makini, asiye huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Kuna kijana wangu mmoja yuko hapa. Ndio huyu ambaye anafanya engagement leo. Yaani alikuwa ananiambia nataka nianze biashara fulani, haanzagi. Nataka nianze biashara fulani, haanzagi. Nataka nianze biashara fulani, haanzagi. Kuna siku moja nakumbuka, you remember that day, alete dhabihu. Alete ile dhabihu nikamwombea, kuna kitu kilimvaa. Ninakumbuka mbele ya macho yangu kika break, akaanza kupiga hatua. Natoaga hii mifano kwa ajili ya kuwafundisha wengine. Sometimes unaweza usitoke mahali uko unazunguka pale, na hata baba yako mzazi akikuangalia hivi anajiona. Hiyo unajua ni jambo baya sana, baba yako mzazi akikuangalia anajiona. Anajiona yeye alivyokuwa anateseka. Anajiona yeye alivyokuwa anazunguka pale pale. Kwa akikuangalia hivi anajiona. Unajua kuna wakati lazima mzee wako akikuangalia hivi anasema no way, huyu kijana ameenda mbali. Kuna kitu kinafanya kazi kwake ni kikubwa zaidi. I tell you the truth. Siko hapa mimi kuwatengenezea story. Successor lazima awe na matokeo bora. Successor ambaye ametangulia mbele lazima aje na kitu kizuri. You are the best version of your father. Wewe ni toleo bora zaidi ya baba yako na mama yako. Kwa inapaswa baba yako na mama yako wakikuona hivi, wakiona ndoa yenu, waseme hivi vitoto vinaishi vizuri. Yaani baba yako na mama yako wakiona hivi, wanajifunza shule ya familia. Na ndoa yenu baba yako akiangalia waseme hivi vitoto vinaishi vizuri. Lakini kuna watu wengine baba yako akiangalia hivi, sema watoto waombee. Hawa watoto waombee hawa. Wewe ni toleo bora. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni toleo bora zaidi ya wazazi wako. Mwambie tena kwa jasiri, wewe ni toleo bora. Unapaswa kuwa toleo bora. Yaani wakikuangalia hivi waone kiwango fulani cha baraka ambacho kimezidi na kimeendelea sana. Sema huo ni ushuhuda wangu. Kama una imani sema huo ni ushuhuda wangu. Farao hapo anasema hivi, mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Maanake anakutengenezea mpaka ndani ya nchi hii. Na ukisha kuwa ndani ya nchi hii, maanake hautakuwa na uhuru mpaka atakuamulia na sadaka ya kutoa. Farao, angalia hapo point ya pili, hataki kuruhusu umtumikie Mungu kwa uhuru. Kuna watu mahali hapo ambao baraka ya Mungu iliyoko juu yako ni uanze kusupport ujenzi wa makanisa mapya atakayokuwa yanafunguliwa. Yaani wewe Mungu anapaswa kupitisha fedha kwako kwa namna ambavyo tukifungua tawi Uloa, wewe unajenga kuanzia chini mpaka juu, unakabidhi kanisa. Hiyo ndio baraka yako. Lakini Farao amekuchorea mpaka, anataka utoe dhabihu kwenye nchi yake.
Anataka ukae ndani yake pale na kuona unavyotoa sadaka kabisa, na ikiwezekana akutumia askari wa kukumonita, umetoaje, umefanyaje hiyo ibada. That's why Musa hakukubali, kwa sababu ingefanyika ndani ya nchi ya Misri ingekuwa monitored, ingeangaliwa na Wamisri namna wanavyotoa na namna wanavyofanya. Kwa sometimes hizi nguvu za giza zina hiyo tabia, zina hiyo tabia inakumonita, inakucheck, usiende. Ndo Farao. Wengine ni madhabahu za kifamilia zinakuangalia. Who are you trying to be a millionaire? Who are you? Kuna familia ambao wamewekewa standard, ukishika milioni tu una pressure, bora ushike 500,000. Ukishika 500,000 utakuwa mzima, utapata changamoto za kiafya na ndoa yako itakuwa salama. Ukishika milioni umejitafutia kifo, kwa sababu wameset standard ya kwamba yoyote kwenye familia hii lazima aishie kwenye milioni, aishie chini ya milioni. Akivuka milioni aishie milioni, chini ya milioni, akivuka milioni tunamkata. Daudi akasema hivi, wamenizunguka, wamenizunguka, lakini kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Emsema kwa sauti kubwa, kwa jina la Bwana wanakatiliwa mbali. Sema kwa jina la Bwana. Sema wanakatiliwa mbali kwa jina la Bwana. Sema wanakatiliwa mbali. Nyinyi ni mashahidi hapa. Kuna familia ambayo umewekewa hizo standard. Kuna familia hapo, kuna binti yangu moja alituambia kitu kikanichekesha sana. Alipopata kazi mamake akamwambia hivi, hongera sana unapata kazi, babu yako amekupa hiyo kazi wewe. Babu yake amekufa, baba yake. Baba yake mzazi. Baba ameshakufa siku nyingi. Kwa mama anambia baba yako amekupa kazi, usije ukasahau. Kuna watu ambao wanaamini katika kufa, wafu, sorry. Kwa wanaamini ya kwamba wafu wanaweza kuwapa matokeo, wakiwa wamesahau ya kwamba hao wafu ndio limitation za kwao. Haujaki kanisani kuomba, unaenda makaburini. What are you looking there? Mama yangu. Mwambie jirani yako mama yangu. Mwangalie, mwambie mama. Mwambie mama. Nani kama mama? Mama, mama. Mama yangu. Kwa hiyo mimi sina haja na Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako mama yangu. Mwambie usiogope wewe. Mwambie mama yangu. Mwambie sina haja na Mungu. Mama yangu. Hey, yeah. Nimefundishwa kwenye dini. Kuna wengine ambao mna ibada za makaburini. Unachokitafuta ukijui. Utakijua siku umekufa. Utakijua wapi? Umeshakufa. Imekuwaje eti? Si ulikuwa unakuja makaburini mwanangu? Ulikuwa unatafuta nini? Watu wengi mnapenda sana. Mdogo wangu siku moja akaniambia hivi, tuna ibada kaka, tuna ibada, tuna ibada nini? Na ibada ya makaburini, na nimemwandaa mchungaji. Na hao wachungaji Mungu awarehemu. Hao wanaofanya ibada makaburini, they are so, so terrible people. Terrible people. Very terrible people. Nikamwambia unatafuta nini? Unajua, nikamwambia hivi, mama yako mzazi, baba alitangulia akafa. Alipokufa baba akaanza kumuita ndotoni, mama akaanza kuota ndoto, baba anamuita, anamwambia njoo huku kuzuri, na mama anamwambia huku ni kuzuri, njoo mechi. Kwa hiyo kila akilala wanafanya mechi, huku kuzuri, huku kuzuri. Na kuna wengine hapa wako mnaota mamako anakuambia mwanangu huku ni kuzuri. Yes. Basi mama ndani ya muda mfupi akapata partial stroke akafa. Alipokufa na wao wanaenda makaburini. Nikamwambia hivi, kama mmejiandaa kufa mkafanye ibada makaburini, ila kama mnataka kuishi quit. Hampendezi dini na maandishi ya dini, tafuta kumpendeza Mungu. Biblia inasema wafu hawana ijara yeyote. Soma Biblia. They can profit you nothing. Hawakupi maisha, hawakufanikishi, hawakupi uzima, because they are in the realm of death. Aliyemilikiwa na kifo hawezi kupa wewe uhai. Ni mtumwa wa kifo, ameshikiliwa na kifo, atakupaje uhai? Ila aliye hai, aliyekuwa amekufa lakini sasa yuko hai, anaitwa Yesu, naye ana funguo za mauti na za kuzimu. Unaweza kumfuata huyo na ukawa hai. Ufunuo 1:18 inasema aliyekuwa amekufa bali sasa hivi yuko hai.
Anasema nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Badala ya kumwabudu Yesu mwenye funguo za mauti na za kuzimu, nataka kwenda kuabudu wafu. So kuna watu ambao wamefungiwa pale, Farao hataki. Unapata kile inspiration. Eh? Kuna watu mko mahali hapa unajisikia hiyo kitu ndani yako inakwambia hivi, hebu ukacheki kule, tukaangalie makaburini kule, tukamwangalie mama, mama yupo. Kuna haya kuzimuni au mbinguni? Kama yuko mbinguni yuko wapi? Kuzimuni. Hayuko malaroni. You are missing something. Mama ni roho. Mama hakuwa mwili. Mwili umeshaoza. Nani kakwambia location ya kuzimu ni malaroni? Uone fahamu kuzimu ilivyo. Nataka umwangalie jirani yako kwa jicho moja, afu mwambie ningekuwa na ruhusa basi tu tuishie hapo. Eh? Nani kakwambia kwamba kuzimuni ni malaroni? Nani kakwambia kwamba paradise ni malaroni? Paka uanze kufikiria tu tukamwangalie mama, tujamwona siku nyingi, hamjamwona siku nyingi. Akiwarudia mtakuwa mko salama kweli. Kwa sababu mara hii hatarudi mama, atakuja pepo. Aliyevaa picha ya mama. Kuna wengine mko mahali hapo wako unamwota mamako anakuja amekufa. Sasa tuliongea na mama usiku, wala hamkuongea na mama, umeongea na pepo. Mchungaji, usianze kudharau watu. Nenda kacheki, roho ya mamako imeshahukumiwa. Hairanrani duniani. Mapepo wake anachukua nani uhusika wa watu. Alafu inaonekana kwako. Ndio haya anafunga uchumi wa watu pia. You are not moving, amekushika. Tatu, hataki uende mbali. Huyo ndio Farao sasa. Hataki uende mbali. Nakwambia uchomoki hapa. Hataki uende mbali. Hataki uende mbali. Farao hataki uende mbali. Kutoka sura ya 8 mstari wa 28. Nenda mbele kidogo hapo. Mstari wa 28. Hataki uende mbali. Farao hataki uende mbali. Hataki uende mbali. Hapendi uende mbali. Hapendi uwe milionea. Hapendi uwe bilionea. Hataki uende mbali Farao. Hataki. Hataki uende mbali. Tusome kwa sauti moja. Kila mwenye sauti. Biblia inasemaje? Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende. Hapo mkimpiga piga kwenye ibada fulani, mkamshughulikia, anaweza kusema ninaweza kuwapa ruhusa mwende. Kuna watu ambao ndio wako vile. Wamepewa ruhusa waende. Angalia kinachoendelea. Ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani. Kwenye semicolon soma haya maneno kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Soma tena kwa sauti. Lakini hamtakwenda mbali. Soma tena kwa sauti. Cheki alivyo mnafiki na Farao, eti haya niombeni. Tukuombea wakati tunatuzuia kwenda mbali. Farao mambo ya ajabu sana. Eti haya niombeni. Tukuombea wakati tunatuzuia kwenda mbali sana. Lakini hamtakwenda mbali sana. Kwa kuna watu ambao sorry. Kuna watu ambao hawaruhusiwi kwenda mbali sana. Hawaruhusiwi kwenda mbali sana. Na naambia kuna watu mko mahali hapa Dar es Salaam upafahamu. Mungu akurehemu. Mwanza ni fumbo kwako. Dodoma ni fumbo kwako. Morogoro ni fumbo kwako. Moshi ni fumbo kwako. Mungu akufungulie mlango. Baada ya ibada leo tunavuka hiyo mipaka kwa damu ya Yesu. Sema kwa sauti moja, ninavuka. My good God, terrible. Umezaliwa. Subiri sasa nikuonyeshe. Umezaliwa Iboje. Ukaenda Ushetu. Umetoka Ushetu. Umekuja halmashauri ya wapi? Kahama. Manispaa ya Kahama. Na karibu nataka kufa Kahama. Fanya hivi. That's terrible. Na ukijiangalia kabisa miaka inaishia Kahama. Na kila ukiangalia Dar es Salaam huna ndugu. Nani kakwambia nenda Dar es Salaam kwa sababu ya ndugu? Mwangalie jirani yako vibaya. Alafu najaribu kumwambia watu, ambia mimi sinaga ndugu Dar es Salaam, unamaanisha nini? Kuna malaika basi wako Dar es Salaam. Kuna Mungu basi amejaa pote. Eti sina ndugu Dar es Salaam. Kwa ili uende Dar es Salaam lazima uwe na ndugu. Ndio Farao huyo nyumbani kwenu. Amekuwekea hilo liakili. Hupafahamu hata Dodoma. Kuna watu lazima Mungu awape hela hapa. Siku moja unatembea tu, yani kazi yako ni kufanyaje? Kutembea. Mungu anakupa hela za kufanyaje? Za kutembea. Unaenda Dodoma, unachukua kaloji cha shilingi. Kuna watu unajua kuna watu ukila samaki 10,000 unaanza kuomba topa. Unaomba rehema mbele za Mungu.
Unaona umefanya dhambi ya ajabu kuchezea hiyo 10,000. Ndio maana mnakula wale samaki wenye miba mingi, yani samaki asilimia 98 ni miba, alafu asilimia 2 ni nyama. Kwa maana lazima wampeleke kwenye jiko akauke kabisa ili amtafune vizuri. Na nilisema watu kama hao wana meno kama mashine za kusaga, kwa sababu wana uwezo wa kusugua ile miba. Kri, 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 kaisha. Mtu wa Mungu, pana samaki miba yake iko kwa mbali. Kwa hiyo unatoka hapa unaenda Dodoma, unachukua ka lodge, alafu asubuhi unaamka na SGR unaingia ndani. Sijui nitaingia wapi, fuata watu nyuma. Wewe umetokea wapi? Fuata watu nyuma. Nakwambia upotei. Wewe fuata watu nyuma tu. Utaona mahali wamefika pale, wanatoa vitambulisho vya taifa, na wewe toa kitambulisho cha taifa. Cha msingi una tiketi, mtu asikusumbue. Unaingia kwenye siti yako. Hujui siti iko wapi, ulizia maswali, kwani kuna shida? Anza kwenda na SGR. Yes. Unafika Dar es Salaam, unatafuta lodge, unalala. Kesho asubuhi bodaboda wako shilingi 10,000, unaambia nipeleke Coco Beach. Nenda Coco Beach, cheki bahari ilivyo. Kaagiza juice, uko na hela ni nyingi. Nakumbuka siku nyingi zile zamani pale tulikuwa tunaenda kwenye mahoteli makubwa. Unaagiza soda kwa sababu soda waruka shuke waruka shuke ni shilingi 5,000, haivuki. Haivuki 5,000. Kwa unakaa pale unashika simu na mambo mengi. Unaweza kuchukua notebook unaiweka pale meza, mambo mengi, yani huna muda wa kula. Una muda wa kula. Na una behave kama ni mtu wa Dar es Salaam, unakunywa soda kidogo kidogo. Unakuwa pale unaambia bodaboda nipeleke. Uzuri wa bodaboda hauwezi kukupoteza. Yes. Unatoka kwenye ile lodge unaulizia hapa ni wapi kwanza? Piga na picha. Mwambie hapa ni wapi, nakwambia hapa ni Kimara. Okay, Kimara gani? Temboni. Okay, fine. Piga na picha hilo eneo, chukua na ka video. Unamwambia bodaboda, mwambie nipeleke Kimara kwenye hii video, sawa? Use your mind. Hii dunia huwezi kuchelewa. Kwani huwezi dunia hii sasa hivi huwezi, unapoteaje? Huwezi kupotea. Huwezi kupotea. Unaenda posta, unaangalia vitu, then you are back. Kama una hela ya train unapanda basi. Unaweza kukaa. Anauliza ulikuwa wapi? Unaambia nilikuwa Dar es Salaam jana. Kuna watu wengine ambao roho za familia zenu hazitaki uende mbali. Nataka wakuone pale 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 pale. Na kama Yesu umeenda mbali, bado umeenda kufanya, basi umeenda kufanya kazi za ndani. Yaani kama umeenda mbali, umeenda kufanya kazi za ndani Dar es Salaam. That's terrible. Mimi nakwambia utakanyaga mikoa yote tena una hela yako. Mungu amenipa neema, nimebakisha mikoa michache sana. Sana. Nimezunguka zunguka kidogo, Mungu amenipa neema kuzunguka zunguka sana. Ya, kwa neema ya Mungu nimetembea tembea. Lakini ile iliyobaki nitaimalizia kwa Injili. Iliyobaki mimi nitaimalizia kwa Injili. Yeah. Mimi nakwambia baada ya ibada, kwa sababu nime preserve dakika kama 15 za kuomba. Baada ya ibada leo unavuka mpaka. Unavuka mpaka. Unavuka mpaka. Unavuka mpaka. Wale nilikuwa mjatoka kwenye wilaya hii, utaanza kutoka kwenye mkoa huu. Ulikuwa hujatoka kwenye nchi, utaanza kutoka kwenda nje ya nchi. Yes. Ndio. Wengine usio kafikiri ilikuwa ni hivi hivi kuvuka mpaka wa nchi. You force it. Hakuna kitu kinakuruhusu kuvuka mpaka wa nchi, lakini you force it. Uvuke. Hapo hapo umeanza kumuonesha Farao, mimi siko kwenye mahali ulikuwa umewafungia baba zangu. Hivi na habari inauma kiasi gani kukumbuka kwamba baba yako alikufa hajawahi kwenda Dar es Salaam? Hapo siwachekesha. Hapo nimesikitika na wewe. Unajua ni mbaya kiasi gani? Alafu anze kuyaona yale mazingira ndivyo yanavyotokea kwako. Hataki uende mbali. Hataki ushike milioni 10.
Hataki ushike milioni 100, hataki ushike milioni 200, anakuruhusu tu na shilingi 20,000, 10,000, 15, 30. 100,000 ni sherehe. Uko kwenye huo mzunguko hapo. Yaani ukipata 100,000 siku unatoa shukrani maalum kanisani. Sisemi usitoe shukrani maalum. Mpaka inakushtua. Mtu akikupa 100,000 hivi unaweza kuanguka chini kwa sababu ya furaha. Sure. Kuna watu mahali hapo ukimpa zawadi ya milioni 100 inabidi mwanze kumpepea. Ana lisali moja la kuja kuamka. Ndivyo ilivyo, sichekeshe watu. That's the truth. Kuna watu mahali hapo ukimpa milioni inaweza kumaliza. Farao hataki uende mbali. Na wiki ijayo nitazungumzia mambo manne yanayotofautisha matajiri na maskini. Nataka nimalizane na haka kitu cha kiroho, alafu niwe huru kwenye session inayofuata. Nizungumzie utajiri kwa uhuru. Na nimeona kama nitaenda wiki 4. Ili ile wiki ya nne nizungumzie wealth creation. Namna ya kutengeneza utajiri. Ni kweli umezaliwa mara ya pili, wewe ni tajiri, lakini nitakufundisha kwa sababu huko mbinguni, huko duniani. Tukusaidie kureconcile kanuni za mbinguni na zilizoko duniani ili ufanikiwe. Amen. Hataki uende na miliki yako. Farao hataki uende na miliki yako. Hataki uende na miliki yako. Hataki uende na miliki yako. Kutoka sura ya 10 mstari wa 24. Farao hataki uende na miliki yako. Kutoka sura ya 10 mstari wa 24. Hataki uende na miliki yako. Anataka uache vitu hapo. This is terrible. Angalia, Farao akamwita Musa na kumwambia haya, nendeni mkamtumikie Bwana. Mara hii amekubali waende kumtumikia. Angalia haya maneno. Angalia anachokisema Farao. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Someni hapo. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Watoto wenu nao waende pamoja. Nendeni na wake zenu na watoto wenu. Ila kwa habari ya mali acha hapo. Imagine mwana watoto wenu tu. That is poverty. Kwa sababu unaenda ukiwa hauna kitu. Utakula nini njiani mzee? Utakula nini njiani? Anakuambia hivi, kondoo, kwa sababu Farao anajua ni utajiri huo. Kondoo ni utajiri kwa miaka ile, ng'ombe ni utajiri kwa miaka ile. Kwa utajiri mliompata hapa, wacheni hapa. Alafu anawaambiaje? Nenda na watoto. Come on. Hivi tusipendi hivi. Sio vizuri. Nenda na watoto, ila mali acha hapa. Watu wa Mungu, nina namna moja tu ya kushughulika na Farao. Nisikilize kwa makini. Kuna wengine mahali hapa ambao huna nguvu za kutosha za kumshughulikia Farao. But I want to tell you something. Huna nguvu za kumshughulikia Farao. Yamkini hata maombi yako haijakopu kufikia hapo. Ila leo na habari njema kwako, unisikie kwa makini wote. Nitakuonyesha namna gani Mungu aliwatoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Farao. Nitakuonyesha aliwatoaje. Nisikilize hapa kwa makini wote, ili ikuonyeshe leo ya kwamba unavuka hapo ulipo si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Takuonyesha namna gani walitoka. Nataka nikuonyesha kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu kutoka kwa mikono ya Farao sometimes. Angalia Kutoka sura ya 3 mstari wa 21. Niko surprise. Hapo nataka kuomba kitu sasa. Nataka kuomba kitu kwa dakika kama 10 ili niendelee na ratiba inayofuata. Haya. Hey. This is our God. Hiki ndicho nachokitaka. Nisikilizeni kwa makini jamani. When we talk about favor, tukizungumzia neno upendeleo wa kimungu, tunazungumza na nguvu ya Mungu inayoweza kumwangusha Farao kilaini na kumwacha na kumfanya awache mwende. Sikiliza kwa makini. Favor is the force. Upendeleo ni nguvu inakutoa kwenye mikono ya Farao bila wewe kupigana. Kwa sababu Mungu anajua hawa watu hawana nguvu za kupigana na Farao. Anachokifanya, aliwafanya kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata ikawa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu.
Maanake upendeleo wa kimungu hauwezi kukufanya uishi maisha matupu. Sema amen kama una imani. Very important. Mungu akileta upendeleo juu yako, unaanza kuona maisha yako hatakuwa na utupu. Namna gani aliwatoa? Mungu aliwafadhili ili wasitoke maskini. Namna gani hawakutoka maskini? Ni kwa sababu ya fadhili za Mungu. Nisikilize, uko mahali hapa kwa background ya familia yenu, unachokitaka ni fadhili za Mungu. Unataka tu Mungu akupendelee, kwa sababu ukisema niombe, nifunge, nikeshe, niombe, nigaregare, unaweza usitoboe. Unachokitaka ni fadhili za Bwana. Mwache Mungu akufadhili asubuhi ya leo. Mwache Mungu aende mbele yako asubuhi ya leo. Mwache Mungu apigane vita yako asubuhi ya leo. Mwache Mungu ampige Farao asubuhi ya leo. Anajua uwezi. Biblia inasema nami nitawapa watu hao kufadhiliwa. Asubuhi ya leo nguvu ya upendeleo itakuwa inapita katikati yetu. Watu watakuwa wanarushwa na upendeleo wa kimungu. Watakuwa wanavushwa na upendeleo wa kimungu. Watakuwa wanavushwa mipaka na upendeleo wa kimungu. Sema napokea ufadhili wa Bwana. Very powerful. Angalia 12:36 Kutoka 12:36. Kwa hiyo maanake nguvu iliyowatoa matajiri Misri ni fadhili, ni upendeleo. Ni nguvu gani itakutoa kwenye madhabahu za kifamilia alafu ukawa tajiri? Ni rehema za Mungu, ni upendeleo wa kimungu. Angalia 12 mstari wa 36. Msome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Soma kwa sauti. Biblia inasemaje? Na Wamisri, alafu hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka nyara. Hai hai! Mungu kwanza akawapofusha Wamisri, alafu wana wa Israeli wakaanza kwenda. Anamwambia hivi, Bwana, mimi na uhitaji wa gari. Anampa gari bila kufikiria, bila kuona. Bwana, nahitaji kama ng'ombe 10 hivi kwa ajili ya safari. Anampa ng'ombe 10. Anamwambia nahitaji hiki, anampa mpaka wakawateka nyara. Nini maana ya kuwateka nyara? Wakachukua vitu vingi, wakawa na vitu vingi kuliko wao. My good God, hamjanisikiliza. Kutekwa nyara manake wakawa na vitu vingi kuliko Wamisri. Nakumbuka ushuhuda wa mama mmoja, alimwambia Mungu, ninaomba nyumba. Akiwa anaomba Mungu, naomba nyumba, akaja mjumbe mmoja akamwambia hivi, hii hapa ni hati ya nyumba. Alipomwomba Mungu ampe nyumba, Mungu akamwambia nakupa nyumba. Basi siku chache mbele akaja mjumbe mmoja akamwambia, nimeambiwa nikuletee nyumba. Okay, glory to God. Wow. Oh, fine. Akamwambia, lakini nataka ujue mimi ni devil worshiper, ni mwabudu shetani. Kwa hiyo hii nyumba imetoka kwa shetani na nimekuletea. Yule mama akasema maneno, Mungu akiongea mpaka shetani anabidi aitikie. Kwa Mungu akiongea, shetani, mapepo lazima viitikie kuniletea vitu. Kwa si tu kwamba Mungu akiongea lazima wapendwa wakuletee. Sometimes Mungu anaweza kuongea na wachawi wakakuletea vitu. Namaanisha hivi, hata wale waganga wa Farao wa Israeli walimfuata, waliwafuata wakamwambiaje, naomba ng'ombe, na wachawi waliwapa ng'ombe. Wakatoka, hawakutoka vitupu, walitoka wana vitu vingi mpaka wakawateka nyara. Nisikilize, Mungu akiongea, mchawi ambao ulikuwa unafikiria ndo anayewaloga anaweza kukupa chochote. Mungu akiongea, anything can favor you. Mungu akiongea, chochote anaweza kukupendelea. Mungu akiongea, wanadamu anakupendelea. Mungu akiongea, vitu vinakupendelea. Mungu akiongea, mifumo inakupendelea. Mungu akiongea, huyo mwanaume anakupendelea. Mungu akiongea, ofisi inakupendelea. Pate Mungu aongee. Lama sota askavila. Sababu alisema let my people go. Ndivyo alivyosema, waache watu wangu waende. Mungu akisema wanaenda, ujue wanaenda. Kama hakuna mazingira ya kuwaruhusu waende, Mungu atafanya maadui zao wawafadhili. Imagine Mungu ambaye anaweza kumfanya adui yako akutajirishe. Sio tu rafiki yako, Mungu anaweza kumfanya adui yako akutajirishe. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Yaani mtu anakupa connection ya nyumba, unanunua hii nyumba milioni 2, alafu anasema imewezekanaje nikampa yule eti?
Hivi nilikuwa hivi, mimi na akili timamu? Ndio Mungu ameshasema. Mungu amesema niwe na nyumba. Hata wewe ambaye ni mchawi wangu utaileta hiyo nyumba kwa ajili yangu. Aya. Hata kama ni adui yako amekaa pale. Ati watu wanasemaga, Wakristo wanasema hivi, bosi wangu ananizuia, anazuia barua zangu. Yaani barua za promotion zikitoka ili uende internship yamkini nje ya nchi ukajifunze kitu fulani, bosi anabaki. Nimesikia hivyo vitu. Watu barua zimetoka makao makuu ili apandishwe cheo, bosi anabaki nayo ofisini. Huu ni mwezi wa 4 hajaonekana kule. Wanasema bwana huyu mtu hatumuoni. Naye anasema hivi, nafikiri hajawa na utayari. Promotion yake inaishia kwenye kabati ya bosi. Mungu, unamfahamu Mungu? Mungu akisema huyu mtu anaenda nje ya nchi kufanya training, mpaka bosi wako atakuandikia barua za kuirecommend vizuri. Mimi ndo niliandika hii barua. Mungu anaweza kushika mkono juu yako ukaanza kuandika huyu ni mtu mwema mzuri, hana shida yoyote. When God speaks, Mungu anaposema, hebu sema kwa sauti, Mungu anaposema. I want to catch your attention. Nipate tu makini wako. Na maanisha hivi, Mungu akiongea kitu, kidole cha mwovu kinaweza kuandika jambo jema kwa ajili yako. Mungu akiongea kitu, miliki ya mwovu inaweza kuwa ni ya kwako. Mungu akiongea kitu, umiliki wa uovu unaweza kuwa umiliki wako. Sema napokea kwa jina la Yesu. Wakawateka nyara. Zaburi 105 mstari wa 37, 105 mstari wa 37. Walitoka hali wana fedha na dhahabu, hapakuwa na wakujikwaa. ABC kama Mungu anaweza kuwatoa na anakutoa kwenye nguvu za giza ambazo zilikuwa zimekushikilia, hali una fedha na dhahabu. Yaani unawanyang'anya maadui zako, unanyang'anya umiliki wao. Alafu ifike level ambayo kwenye kanisa hakuna wa kujikwaa. Kujikwaa kwa lugha ya Kiingereza ni feeble. Hakuna mdhaifu, hakuna timid, hakuna mnyonge mnyonge, hakuna yule mdhaifu dhaifu. Mungu anaweza kulitoa kanisa akawatoa tena na kutoa katika hali ya utajiri. Na alituokoa katika nguvu za giza. Alituokoaje? Tunaona principle, aliwatoa hali wana fedha na dhahabu. Kataa kukosa hela. Kukosa hela so fungu lako. Mungu aliwatoa wana nini? Fedha na dhahabu. Kitu ya kukosa fedha hiyo sio sahihi. Sio sahihi. Maana unashika fedha zinapotea, hiyo kitu sio sahihi. Karabasai. Moja, Farao lazima tumtamkie leo la kwamba ninaenda mbali. Alafu dakika 7, dakika 5 tutaomba kinyume na nguvu zimeshikilia watu. Dakika 5 tutaomba upendeleo, kufadhiliwa na Mungu na kwenda kwenye hatua inayofuata. Simama kwa miguu yako, nina dakika kama 10 za kufanya zoezi hapa. Ninatoka kwenye mifumo ya kishetani. Ninatoka kwenye madhabahu za giza. Tunapozidi kuomba hivi, nguvu za Mungu zitakuwa msaidie, msaidie. You see, kuna vitu vinaenda, unaona? It's like Farao waga persist. That's why Mungu aliniambia rudie hiki kitu kwa damu ya Yesu. Sema, ee Mungu, ninaomba rehema zako kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema zako. Ninaomba fadhili zako juu yangu mimi, familia yangu, watu wa nyumbani kwangu, vitu vilivyoungwa na maisha yangu. Sema ile damu iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu inanipa kutoka, inanipa kutoka katika jina la Yesu. Sema kama Bwana Yesu alifufuka toka kuzimuni, sema ninatoka. Sema kama alifufuka, sema ninatoka. Kama alifufuka, sema ninatoka. Sema laana ya umaskini hapana. Sema agano la umaskini, sema hapana kwa damu ya Yesu. Sema kama Yesu alifufuka na mimi natoka, natoka, natoka. Sikiliza, tutasema mara 7 natoka. I feel see something. Something. Sema kwa sauti natoka. 2, 3, 4, 5, 6, 7. In the name of Jesus. Nena kwa lugha shalisa paya. Kala yanga na magana magada balaga. Shana na mama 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 mama.
Nguvu za Mungu zinapita kwenye kusanyiko kila mahali, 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 kila mahali. Rashapaya rakatalaba, kila moja, kila moja, kila moja unatoka kwenye mikono ya umiliki wa Farao. Pray, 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 pray katika jina la Yesu. Randa rabakota rikaramanda raba rakataraba. We arrest every pharaoh. Tunamkamata kila Farao, tunamkamata kwa jina la Yesu. Rikorobosaya, liko pigo moja Bwana lilikuwa amelisalia, amelibakisha kwa ajili ya Farao. Kwa pigo hilo anakuachia, anakuachia. Acha kushangaa watu, anakuachia, anakuachia, anakuachia kwa jina la Yesu. Haya, mnatoka kwenye migomba, unatoka kwenye misingi ya nyumba, unatoka kwenye haya majengo ya zamani, unatoka, unatoka kuanzia nyuma, unatoka, unatoka, unatoka kwenye hiyo madhabahu, unatoka, inakuachia kwa damu ya Yesu, inakuachia, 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 inakuachia. Wameshika mikono yako, wameshika miguu yako, fire, fire, msaidia aje mbele, fire, fire, fire. Endelea kuomba, usishangae, endelea kuomba. Unatoka na watoa kwenye migomba, na watoa kwenye mashamba, na watoa. Usimwangalie jirani yako, wewe fumba macho yako alafu omba. Hey! Lakata ya magana makata, lakata ya magana makata, lakata ya magana makata, rikorobosikaraba, rikandarabakota, rikorobosatayaba, rikaraba. Nasema unatoka, aliyekuwa amekushikilia na kuachia, anakuachia, anakuachia, anakuachia. Neema inakuja hapo, neema inakuja hapo. Kila madhabahu iliyokuwa imeshikilia uchumi wako tunaipiga, naipiga, naipiga fire. Wengine weka mikono juu, kila moja. Moto unapita kwenye mikono. Ukiona moto ujue fedha yako inaachiliwa. Fire, fire, fire. Haujaanza kuomba. I release the fire, the fire of the Holy Ghost. Moto unapita kwenye mikono, wengine moto unapita kwenye miguu, miguu yako inaachiliwa. Rikopakatayaba. Hiyo kitu inakulaga hela zako, hiyo kitu inaharibuga hela zako, inakamata moto, inakamata moto. Kama ni vijana wa kiume, hiyo kitu imeshikilia fedha yako, inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto. Kuna vingine vinapata joto, bado vinapata joto, inakamata moto. Endelea kuomba, endelea kuomba. Shakatapa rikorobosia rikanaskeleba rikorobosia rikaramandaraba rikorobosata rikorobosia rikorobosata. Kila moja kwenye kusanyiko, nisaidie kuomba, nisaidie kuomba. Naye alituokoa kwenye nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Yeye tunao ukombozi, tunao ukombozi, tunao ukombozi, tunao ukombozi kwa damu ya Yesu. Unao ukombozi, unao ukombozi wa uchumi wako, ukombozi wa uchumi wako, ukombozi wa uchumi wako, ukombozi wa fedha yako. Haujaanza kuomba kule, unaomba kistaarabu, unaomba kwa aibu. Inua sauti yako, unao ukombozi, ukombozi wa fedha yako, ukombozi wa fedha yako. Naona fedha yako Yesu ameikomboa. Imeandikwa hata fedha yako itakapoongezeka, fedha yako inaongezeka, uchumi wako unakuwa. Rikorobosatayaba rikorobronakata. I command your financial status to outgrow you. Hali yako ya kiuchumi ikuvuke kwa jina la Yesu. Randarabakotaraba. Ukiendelea kushangaa, endelea kushangaa, ila wewe unayeomba endelea kuomba. Kila mtu ana biashara yake kanisani. Rikorobosaya, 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 rikorobosika, rikorobosia. Nguvu za Mungu zipite kwa vijana wa kiume. Nyosha mikono juu, unapokea neema. Vijana wa kiume, unatolewa kwenye mzunguko wa uovu. Ninavunja huo mzunguko na uvunja kwa damu ya Yesu. Vijana wa kiume, naachilia nguvu ya Mungu juu yenu. Hiyo kitu imekamata fedha yako, inakuzungusha pale pale, naipiga Naipiga kwa jina la Yesu, naipiga, naiharibu. Randa rabakota, randa rabakota, randa rabakota, randa rabakota, randa rabakota, randa rabakota, katika jina la Yesu. Inakamata moto, inakamata joto, joto linazidi kuongezeka hapo, wala usijali. Vijana wa kiume, naachilia moto wa Mungu juu yenu. Kwa nini uzuiliwe? Kwa nini uzuiliwe? Hauwezi kuzuiliwa. Tumesema rikorobosaya, rikorobosika, rikorobosaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mlete hapa mbele marikorobo randa rabakota rande rebokosa verikorobosaya rikandaramasata rikorobo. Vijana wa kiume saidiana, usishangae kwa jina la Yesu. Napitisha moto upite randa raba. Kwa wanaume, huo moto unapita kwenye kichwa chako, unapita kwenye miguu yako. Roho za umaskini, kamata moto. Hujaanza kuomba bado, unaomba kwa mazoea. Ninapitisha nguvu ya Mungu ipite kwenye miguu ya watu, miguu ikamate moto, hatua zako zinaachiliwa. Lazima uende mbali, lazima uende mbali, lazima uende mbali. Napitisha moto kwenye miguu, kamba zinakatika. Saidia kule nyuma, usishangae moto unapita kwenye katatata, usishangae. Ukiona unashangaa, fumba macho yako, nena kwa lugha, omba rababababa. Napitisha moto kwenye miguu, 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 roho ya umaskini usiyotaka hatua, napitisha moto kwenye miguu, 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 kamata moto. Kamba za kuzimu, kamata moto. Kamba za kipepo, kamata moto. Kamba za kipepo, kamata moto. Kamba za kuzimu, kamata moto. Kamba za kipepo, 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 kamata moto. Nguvu zishikilia zikuachie, miguu yako inaachiliwa. Robo sata rikandaba. Hujaanza kuomba bado, anza kuomba. Sikuoni unaomba, naona nashangaa watu. Kwa jina la Yesu. Tunawaua kabisa leo, tunawapiga mapigo makuu, tunawaua leo, tunawapiga mapigo makuu, kwa sababu wakati mwingine mzaliwa wa kwanza wa Farao asipokufa, Farao hawezi kukubali. Randara, mshikilie ushu randarabakosa rikaraba. Vijana wa kanisa hili na watendakazi aramasotaraba rikaraba, endelea kuomba. Rikorobozia, rikorobosea, ninapitisha moto kwenye miguu, kamba za kuzimu katika kwenye miguu zipite kwa wanaume. Rabosata, hatua zako zinaachiliwa, napita kila mahali, endelea kuomba, hatua zako zinaachiliwa, hatua zako zinaachiliwa. Unakuwaje mstaarabu wakati maisha yako unayaona mwenyewe? Huo ustaarabu unaotolea wapi? Walikokufunga Bukoba kule na kutoa Bukoba, kama alikufunga kwenye maeneo fulani na kutoa wewe, madhabahu ya giza, mwache, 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 achia hilo jina, achia hilo jina, achia hilo jina kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema jina lako linatoka, linatoka hapo. Eya, rikorobosata, rikorobosata, jina lako linatoka hapo, linatoka, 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 linatoka. Mikono yako inaachiliwa, miguu yako inaachiliwa. Wanaozaa mapooza, ukifanya biashara inakufa. Wale wanaozaa mapooza, ninaruhusu nguvu za Mungu ziondoe hali ya utasa wa uchumi. Rapakota zeketepaya rikorobo manderebosaya rikandaraba rikorobosaya rikendereba rikorobosea. Umeshikiliwa uchumi wa familia yako, ndoa yako imeshikiliwa, hampigi hatua na mme wako. Ninavunja hiyo kitu kwa damu ya Yesu, kwa damu iliyomwagika msalabani. You are released, you are released. Umetoka hivyo rabosaya. Unapiga makofi mengi. Ererererererere. Shekete rekete rikorobo, hiyo sio levo yako. Randorobosia rikandaraba rikorobo, piga makofi ererere, shangilia repokota yandaraba rikorobosia rikaramanda rikorobo.
Mandarabakota rikorobo mantarabasaya rikorobo sheketereba rikorobosea rikandaraba rikorobosaya rikandereba rikorobo rikorobosia rikaramanderebo mandarabakota e shakata. Oh, piga makelele randorobo. Oh, shakata, unaenda milionea, bilionea, piga hatua, nenda, nenda, unaenda mbali kwa damu ya Yesu, unaenda mbali, unaenda mbali. Akaunti yako itapokea milioni 10, milioni 20, 50, 100, bilioni of money. Unaenda. Nani amesema uendi? Unaenda kwa neno la Bwana, unaenda kwa neno la Bwana, unaenda hivyo, unaenda, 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 unaenda hivyo, unaenda kwa damu ya Yesu. Reposata, unaenda kwa jina la Yesu, unaenda. Nani amesema uendi? Unaenda kwa jina la Yesu. Hatua zako zimefunguliwa. Piga hatua ya kiuchumi, piga hatua, unapiga hatua, biashara yako ndogo inakuwa kubwa katika jina la Yesu. Andorobo oh, rikopasa, biashara yako kubwa Mungu anaifunua. Mandorobosia, wale ambao na level ya milionea ulikuwa umefunikwa hapa, ninakufunua kwa jina la Yesu, ninakufunua, ninapasua mfuniko wa kipepo ulioyafunika maisha yako, ninakufunua, ninakufunua, ninakufunua kwa jina la Yesu. Ninafunua level yako halisi, ninafunua dimension yako halisi, ninakufunua kwa jina la Yesu, ninakufunua kwa jina la Yesu, ninakufunua kwa jina la Yesu. Nenda mahali Bwana amekusudia, panda viwango vya juu, nenda mahali Bwana anakuita, anakuita kule juu, anakuita mahali utafanya mambo makubwa, kuita mahali utasapoti ufalme kwa ukubwa. Mando robosika rikaramandaraba. Wewe ni Mungu wastahili sifa. Macho binti, njoo msikie na kupiga, kimbia nje haraka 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 haraka, sirudi tena, sirudi tena. Msaidie huyu atoke hapa, nenda nje Juma, toka nje,